Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii bwana ni update mpya kabisa ambayo imetokea siku ya jana. Ikumbukwe tu kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi March mwaka huu hapa 2016. Siku ya tarehe 14 March ni siku ambayo Harmonize, msanii wa Bongo Flava kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na siku hiyo ya jana ni kwamba Harmonize bwana alifanyiwa surprise nyingi sana na mpenzi wake KAJALA. Nitakuletea update kucover hiyo story nzima, lakini kitu ambacho ninachotaka kuzungumzia hapa siku hii ya leo ni kuhusiana na situation mpya kabisa ambayo imezinduka hivi karibuni baada ya KAJALA kuingia live kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa akionyesha moja kwa moja tukio zima ambalo lilikuwa linaendelea katika mahaba mazito aliyokuwa nayo yeye na mpenzi wake huyo Harmonize, na pia vile vile akawa anazungumzia baadhi ya vitu. Ni kwamba siku ile ya jana baada ya kufanya surprise na kila kitu, walitoka out yeye KAJALA pamoja na mwanae Paula, wakaenda out kwa ajili ya kupata chakula na vitu vingine kama hivyo. Lakini kule pia KAJALA alikuwa yuko live na alikuwa akijibu baadhi ya maswali ambayo mashabiki waliokuwa live wanashuhudia tukio hilo walikuwa wakiuliza kupitia comment section. So KAJALA aliulizwa kuhusiana na issue nzima ya kwanza kabisa ni kwamba kuna shabiki alituma ujumbe akamwandikia KAJALA kwamba ajitahidi ahakikishe kwamba Harmonize hasuki. Hicho ndo kitu cha kwanza kabisa. Ni kwamba kuna baadhi ya watu, Harmonize kwa muda mrefu kidogo tokea atoke WCB, tokea awe WCB na kipindi anatoka, wakati wote huo alikuwa ana signature look yake, yani alikuwa na muonekano wake tofauti. Tulimzoea kwanza alikuwa amenyoa, lakini alikuwa anapaka bleach nyeupe, lakini then baadaye akawa ameimprovise au amejiongeza akaamua awe anasuka. So alikuwa na style fulani hivi ya kusuka ambayo watu wengi sana walikuwa hawajaipenda, lakini yeye mwenyewe Harmonize alikuwa ameng'ang'ania iwe ndo kama vile signature look yake, yani ndo ule muonekano wake yeye, kwamba ukimwona mtu fulani amesuka hivi au ukimwona mtu ambaye amesuka alafu ana bleach kwenye nywele basi ni Harmonize. Lakini ghafla tu tukaona kwamba Harmonize akawa amebadilisha style ya nywele na akawa amenyoa kawaida kama the way alivyokuwa anaanza game kabisa zamani. Na watu wengi sana, kuna baadhi ya watu walikuwa wameipenda sana style hiyo, na wengine walikuwa wanamuita wengine of course kama kawaida wakawa wako negative wakisema kwamba amenyoa kama afande. Lakini all in all ni kwamba hiyo ndo imekuwa hairstyle mpya kabisa ya Harmonize, ni kwamba siku hizi amenyoa, na alikuwa hajalizungumzia mwenyewe sana kuhusiana na swala hilo, lakini KAJALA amezungumza sasa baada ya kutupiwa hiyo comment kwamba ajitahidi kwamba Harmonize asisuke tena. Basi KAJALA akasema kwamba hatosuka over her dead body, yani labda yeye awe ametangulia ahera ndio Harmonize atasuka, lakini style ile ya Harmonize kusuka haitojirudia tena kwa mujibu wa KAJALA. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa hajaweka public mahusiano yake yeye na KAJALA, it means kwamba KAJALA alikuwa ana demand zake. Tunaweza kusema hivyo kwamba KAJALA alikuwa ana vitu vyake ambavyo alikuwa amemwekea Harmonize kwamba iwapo kama anataka yeye wawe pamoja na waweke mahusiano yao wazi, basi inatakiwa anyoe zile nywele zake alizokuwa amesuka kipindi hicho. So hicho ndo hivyo ndo jinsi inavyoonekana. So KAJALA alikuwa alizungumzia hilo swala kama hivi ifuatavyo.
Konde usisuke, Konde usisuke tena. Hawezi kusuka over my dead body. Hawezi kusuka tena. Konde usisuke tena. Hawezi kusuka over my dead body. Hawezi kusuka tena.
So hayo alikuwa ni maneno ya KAJALA akiwa anazungumzia swala hilo kwamba hatoweza kusuka tena, labda yeye afe. Yani kwamba iwapo kama yeye KAJALA atakufa basi Harmonize anaweza akasuka, lakini iwapo kama wako pamoja, as long as wako pamoja, it means kwamba Harmonize hatutomuona akiwa amesuka, labda occasionally kama vile alivyokuwa na shoot video kama ile alivyoshoot na Angela, anaweza akawa amesuka madred yake and then baada ya hapo yanawekwa pembeni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia kuna issue nyingine. Sorry kidogo leo afya sio nzuri, lakini kuna issue nyingine hapa ambayo hii hapa bwana inahusiana na issue ya Harmonize bwana ni kwamba alikuwa anaonyesha uwezo wake wa kuimba. Kama unakumbuka vizuri au uko karibu na mitandao ya kijamii, basi kuna mmoja kati ya wasanii wa taarabu, namzungumzia Isha Mashauzi. Isha Mashauzi bwana alishangaza watu wengi sana na hiyo clip ilisambaa sana mitandaoni baada ya kuonekana akiimba moja kati ya nyimbo za gospel, wimbo wa Bahati Bukuku. Kwa hiyo ukitazama vocal range ya Isha Mashauzi na wimbo ule wa Bahati Bukuku, vitu viliendana sana, watu wengi sana walipenda mno ile clip baada ya kumwona Isha Mashauzi. Walishamzoea kwenye taarabu, lakini aliimba kidogo tu wimbo wa Bahati Bukuku wa gospel. So the same thing applies ni kwamba huku pia kuna watu walikuja wakati KAJALA yuko live, kuna watu walikuja waka request kwamba wanaomba, kwa sababu wakati yuko live alikuwa yuko na Harmonize pembeni, basi watu walikuwa wakiomba kwamba bwana, tunaomba umwambie Harmonize aimbe gospel kidogo. Waliomba hivyo, yani KAJALA amwambie Harmonize aimbe, na Harmonize kweli akaamua aimbe kweli, alifanya hivyo na watu wengi sana kiukweli walifurahishwa sana na hicho kitu ambacho kilitokea. So hiyo action nzima ilikuwa kama hivi.
Aimbeje gospel? Okay, hauconvince mtu kuimba baby.
Kuna wakati wa shida, sitobaki kama kuna wakati wa
Huyo ni Harmonize alikuwa akiimba gospel.
shida kama kuna wakati wa shida.
Mm.
Of course, like I want to say this.
Okay. But
I want to say this. Like gospel is good music because it's giving people inspiration and to look at God. So kujisahau tuna maisha. So shout out to all gospel singers.
Aimbeje gospel? Okay.
So yeah, hicho ndo kitu ambacho kilicho happen ni kwamba Harmonize aliimba kidogo gospel kama vile jinsi KAJALA alivyoshawishiwa na mashabiki wake.
Aimbeje
So baada ya hapo ni kwamba hiyo kuhusiana na hii issue nzima ya Harmonize kuimba kidogo hicho kipande cha gospel, watu walikuja kutoa maoni yao. Watu walikuja kutoa maoni yao katika comment section. Kama hapa Grace Liamuya amesema kwamba unamuiga Rotimi wa Vanessa. Huyu anasema kwamba mahusiano au mahaba ya Harmonize na KAJALA yamekuwa yakifanana sana na vitu ambavyo vilikuwa vina happen kwa Rotimi na Vanessa Mdee. Na huyu hapa mwingine anaitwa Makers Home Products amesema kwamba hiyo shida inaweza tamkwa shidoa. Ameandika hivyo, hiyo shida inaweza tamkwa shidoa. So ni kwamba hii ni neno ambalo Harmonize amelitumia sana katika wimbo wake wa All Night na watu wamelikariri shido shido shidoa. So huyu hapa amekuja kupita nalo tena. Anaitwa Ash QT amesema kwamba KAJALA mbona una uso mchafu? Ameandika hivyo. P-Boy amesema kwamba KAJALA kama ndugu upande wa baba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sielewi 01 amesema kwamba hizi sasa ndo sura zao kama makomamanga. Ameandika hivyo. Loisi Dabra amesema kwamba Mungu mbariki aliyegundua kamera ya iPhone. Kuna mtu hapa anaitwa Reda Mkambe amesema kwamba hamchelewi wa Mbeya, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema pua ya KAJALA ni kama ya Rotimi. Huyu anaitwa Yusufu Harzon. Kuna mtu mwingine anaitwa Wema Advocate amesema eti baby hata hainogi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Siku amesema kwamba kama mtu na shangazi yake au mamake mkubwa. Huyu amezungumzia, amekuja kucomment kuhusiana na age ya KAJALA na Harmonize kwamba ni kama mtu na shangazi yake au mamake mkubwa. Huyu katika ile video nyingine ambayo imesambaa pia ikimuonyesha KAJALA akiwa anazungumzia issue ya kwamba Harmonize hatosuka tena, na yenyewe pia imepata comment nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya comment. Kama huyu hapa anasema kwamba huyu hapa Bongo Trending amesema kwamba bora, maana akisuka anakuwa kama mkate wa kumimina. Kuna mtu hapa anaitwa Hussein 44 amesema kwamba kwa hiyo akisuka sisi tunajua washaachana. Huyu amesema hivyo kwamba iwapo kama ukimwona Harmonize amesuka ujue tu washaachana. Veronica Ngombele amesema kwamba bora kapata mtu sahihi wa kumbadilisha. Cox Wadayo amesema kwamba mtu kama umetoka Sudani mgeni Tanzania unaweza jua KAJALA ndo mwanamke wa kwanza wa Harmonize, kumbe majenereta ya shaunguruma sana pande zote za dunia.
Huyu hapa anaitwa Wema Advocate amesema kwamba Dedi Bade ndio nini tena jamani. Huyu hapa anaitwa Doris Collection amesema kwamba kwa kweli KAJALA ndio kiboko yake Konde Boy. So hizo ndo comment ambazo zimehappen kuhusiana na hizo video mbili ambazo zimesambaa, nimeamua kukuletea hapa. Cha msingi zaidi, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.